Ni siku nyingine tena nimeweza kukutana na Husna Sajent, mwanadada ambaye ni mrimbwende kweli kweli, ambaye anatokea kwenye tasnia ya Bongo Movie. Husna, mambo mzima?
Safi.
Naona mambo yanakwenda, viungu vimebaki kadhaa tu tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Namshukuru Mungu. Ya alhamdulillah.
Saumu ya panda ya ngapi leo?
Inapanda. Leo 28, 28, 28, 29.
Mbona kama mafikirio mengi
No, sihesabu.
eh?
Huwa sihesabu.
Uhesabu
Nilihesabu mwanzo mpaka chungu 26 hivi. Kwanza hapo sijahesabu kiukweli.
sawa sawa, lakini pia unafunga.
Yeah. Nafunga alhamdulillah.
Ni vitu gani ambavyo labda umeweza kuvipunguza katika maisha yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza kuvaa stara, pia siendi sehemu za starehe, situmii kilevi. Yeah. So maisha yangu yamekuwa kufunga, kusali na kufanya kazi za nyumbani na kazi zangu binafsi za movie.
Kwa nini haya mambo miezi mengine yanakuwa yanashindikana, mwezi huu tu ndo yanawezekana? Kwa nini yani?
Kwanza huu ni mwezi wa toba. Kwa hiyo tunatakiwa kumcha Mwenyezi Mungu, ni kipindi cha kusoma Qurani, na kama hii unaona ni kumi la mwisho la Lailatul Qadr, kwa hiyo tuko kwenye kuomba zaidi. Ndio maana hata Mtume Muhammad alihama kamia msikitini. Yaani ni kumi ambalo watu tunashinda msikitini, tunalala msikitini. Yeah.
Na kwako hiyo wewe unaizingatia?
Yeah, vizuri, tunamshukuru Mungu.
Mara ya mwisho kwenda kulala msikitini ilikuwa lini?
Jana kuamkia leo.
Wacha wewe.
Yeah.
Kwa sasa hivi umeisimamisha ibada ipasavyo.
Yeah, namshukuru Mungu kwa kweli.
Na tutarajie kwamba baada ya mwezi kuisha tumuone Husna katika mavazi haya ambayo tunamuona nayo hivi sasa, au kidogo tutabadilisha kodi?
Inshallah tuombeane, kila kitu kinawezekana ukiamua. Yeah.
Unasema kwamba kila kitu kinawezekana ukiamua. Je, bado hujaamua kuishi maisha ambayo unaishi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, au unahisi kwamba ukiishi maisha ambayo unaishi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vitu ambavyo utakuwa unavikosa?
Hapana wala, ila tumejiwekea hivyo. Lakini afu huu mwezi umekaa mwezi fulani hivyo kumnyenyekea Mungu sana. Yaani moyo pia hata nafsi, hata unaweza usifunge, lakini still kuna mavazi huwezi kuvaa.
Kabisa.
Unaweza usifunge, kuna vitu huwezi kuvifanya. Yaani umekaa hivyo, yaani mashallah, wa upendo, wa amani. Yaani mwezi fulani kiukweli alhamdulillah.
Swali ambalo nalijiuliza mimi, watu wengi mwezi huu wanafanya vitu vya kumcha Mola, wanakuwa na stara, lakini baada ya mwezi kuisha wanarudi kule ambako walikotoka. Huoni kwamba tunakuwa kama tunambipu Mungu hivi alafu tunamsubiria atupigie?
Ni mtihani, ila tuombe tu Mungu atupe mwisho mwema na atupe huo mwisho ambao tutakuwa tunavaa mavazi hayo. Yaani tuwe kwenye imani zaidi. Imani ni nzuri, sala ni nzuri. Unajua sala inatibu mpaka moyo, unajua.
Kabisa.
Kwa hiyo Allah atatusaidia na tutafika huko na tutafanya hivyo.
Inshallah Mungu akujalie bwana.
Amina kwa sote.
Uendelee kuwa hivi Husna.
Amina, alhamdulillah.
Umependeza bwana, mashallah.
Asante.
Kumbe kuna kauli watu wanasema kwamba mimi ni enga nikiweka vitu vyangu, kuna ni watu wanasema kwamba mimi ni enga nikiweka nguo yoyote huaga inakaa.
Inakaa ndio mimi.
Kwako pia
Mimi ni enga pia. Mimi chochote navaa, hata gunia.
we na linakaa mahali pake.
Mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Yaani hata gunia ukinipa hapa.
Kuna baadhi ya wadada hivi sasa wa mjini wanasema kwamba kubadilisha muonekano wa mwili wake unaleta attention fulani kwa watu wengine. Tumeona Hamisa juzi tu kwenye moja ya interview alisema kwamba yeye mwenyewe anatamani kufanya surgery. Husna, unatamani hata siku moja nawe kufanya hivi vitu?
Kuna dhambi nyingine mimi huwaga nasema Mungu ansamehe. Yaani dhambi ambazo za ulazima. Maki kitendo cha kwenda kubadilisha, Mungu kama alikuumba hivi ukafanya hivi, na maana umemkosea Allah, unajua. Kwa hiyo hiyo mimi hapana, wala sitakuja kufanya chochote kwenye hicho. Hata ningekuwa bilionea, tilionea, nisingefanya hicho kitu.
Huwezi kabisa kufanya surgery.
Siwezi kumkosoa Allah kwenye hilo.
Hujawahi hata siku moja labda kutumia kipodozi cha kubadilisha rangi yako?
Hapana, mimi mashallah mimi mweupe.
Natural. Sugu hauna.
Sina sugu mimi. Namshukuru Mungu kwenye hilo.
Kwa nini wewe unaweza, kwa nini wengine hawawezi?
Ndio maana mimi Husna na wengine ni wengine. Yeah.
Habari ya mjini sasa hivi ni renji.
Wanazipataje? Wanafanya kazi wapi? Wanafanya biashara gani za kuingizia hivyo? Yaani kuna vitu vingine ukiviona kwa kweli wewe sema tu Mungu asante kwa hichi ninachokipata. Useme sababu fulani anafanya hivi ana hiki na mimi hujui kakipataje, kakibinukiaje, Mimi Mungu namshukuru kwa nilicho nacho.
We.
Hicho tu.
Kwa hiyo wewe masuala ya renji una ubinazo.
Kuna kazi ukifanya inakufikisha huko. Je, sasa hivi una range, una biashara gani mjini?
Kwa hiyo hao wenye marenji wewe unawaambia nini? Wana biashara gani?
Ndio hivyo.
Wana biashara gani hao wanaofanya ile?
Mimi nitajuaje?
Nitajuaje? Kwa hiyo siwezi kutamani cha mtu.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unaacha tu waendelee kutamba na range zao mjini.
Vizuri tu.
Kwako wewe haikushutui.
Hata kidogo sijawahi.
Roho haiumi.
Yaani sijawahi. Sijawahi kushtuka kwenye vitu vya watu.
Kabisa.
Hata kidogo.
Gari gani ambayo kwako ni ndoto ya maisha yako?
Utaiona siku.
Siku gani?
Ikifika. Kila kitu ni mipango ya Mungu unajua. Ya, kwa hiyo ikifika utaona.
Kwa hiyo mzigo upo lakini.
Inshallah namshukuru Mungu. Na kubwa pumzi mingine hayo bwana, mipango ya Allah tu.
Tumeagiza. Show off kumbe zingine.
Kikubwa pumzi tu. Mungu akikupa pumzi basi vingine vinawezekana.
Au si? Basi mimi nishukuru sana kwa muda wako, nikutakie siku njema.
Nashukuru sana.
Inshallah.
Amina.